Kuna vitu mbili ya kuonesha kama wewe ni Mkristo au pia ni Muislamu, yani unahusika katika imani ya Ukristo na imani ya Kiislamu. Ni imani mbili tofauti, yani wanatofautiana. Na imani ya Ukristo, ukiona kunafanyika vitu ambavyo vinahusu mambo ya imani, jua kama source ama base ni ndani ya Biblia. Yani Ukristo unajengwa katika msingi wa maandiko ya Biblia. Sasa pia katika dini ama imani ya ndugu zetu wa Islamu, pia wao pia wanajenga katika vitu viwili vya msingi, na kitu cha kwanza ni Qur'ani. Yani Qur'an ni kitabu ambacho pia kina nafasi kubwa katika imani ya ndugu zetu wa Islamu. Yani kila mambo ambayo wanaifanya katika Uislamu lazima ikuwe na misingi katika kitabu cha Qur'an na wala sio Biblia. Na ndio kitu inatofautisha imani ya Ukristo na Uislamu. Yani Wakristo wanatembea na Biblia, Waislamu pia wanatembea na kitabu cha Qur'an. Sasa nakuletea watu wawili, kuna shehe mmoja upande wa huku na kuna mwalimu wa Kristo upande wa huku. Sasa sikiliza mambo mawili ambayo wanapishana katika masemi yao.
Hauyu yule mwenye kile kitabu yuko atangaze gani katika Uislamu? Hauyu
Vitabu vyao wanapinga bandu.
Hivi basi hiyo.
Cha shehe wa Kiislamu.
Mimi nasema Mimi nasema hivi.
Unapinga Lulu Albari.
Onesha. Mimi nasema hivi. Kitabu Alul Marjan kiko, lakini sio hiki.
Si cha Kiislamu, Si cha Kiislamu, si cha Kiislamu.
Lulu Marjan, wewe ona sasa, lakini kesho Mungu akitaka Tukaleta Lulu Marjan.
Leta.
Ni kikubwa sana, kiko kama vile ile msahafu kikubwa kiasi sio hiki.
Kwanza na juzu ya Ya tano.
Sio hiki. Sawa.
Sisi tuleta juzu ya kwanza.
Sio hiki. Angalia, huyu anakamata fotokopi sio kitabu Lulu Marjan. Alulu Marjan sio hiki. Sio ndio Lulu Marjan, sio ndio hiki. Sawa bwana. Kuya na kitabu kinaenea, sina nao problem. Lakini ukiwa na hizi hivi, hapana. Qur'ani haikusema kwamba Muhammad alilogewa. Qur'ani imesema ya kwamba watu wachafu, sawa, waliokufuru ndio wamesema ya kwamba Muhammad ameogwa. Qur'ani haisema Muhammad alirogwa, Qur'ani imesema waliokufuru walisema kwamba Muhammad alirogwa.
Alhamdulillah rabbil alamin, sallallahu wasallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd.
Naona divergence imetokea hapa ya vile vitabu hivi. Kitabu kile chenye wametumia pale kinaitwa Al-Lu'lu' wal Marjan, ni kitabu cha Dr. Muhammad Fuad Abd. Alizaliwa 1882 akafa 1967 jana hapa. Wabelgi walikuwa deja wako hapa Mkoko. Soma Qur'ani mbili mbili. Naam.
Hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake na ni ongofu kwa wacha Mungu.
Si hapo. Kwenye hadisi kama Mungu amesema Qur'ani haina shaka ndani yake, na ndio maana Sheikh akasema kama tutembelee kwenye Qur'ani. Ukisoma aya pale hakuna mwenye anaweza kapinga. Sawa? Ukisoma aya ya Qur'ani hakuna mwenye atapinga. Kwenye hadisi siwezi kumwongelea pasta masuala ya hadisi kwa sababu ana elimu ya hadisi. Sawa? Elimu ya hadisi ni kubwa sana, inaitwa ilmu rijal. Katika ilmu ya hadisi au elimu ya hadisi, ile kitabu iko nasoma pale ni kitabu cha hadisi, yani tradition prophétique, venye mtume alifanya, venye mtume alisema. Kuna vya bongo, kuna vya kweli, na maneno yanaweza kuwa ya kweli, lakini mwenye aliongea maneno ni msema bongo. Hiyo yote ni elimu za hadisi. Ukirudi katika Waislamu, katika masuala ya hadisi, watamwelewesha shekhe pasta, ataona ni elimu iko kwa Waislamu. Tradition prophétique, sio kila hadisi ni hadisi, kuna zingine ni za uongo.
Na pia kitu ambacho nilitaka kusema kidogo kuhusu mambo ambayo juzi yalitokea. Kwa kweli tulikuwa katika uwanja, lakini kwa mshituko mkubwa tukaona ndugu zetu wanajitokeza wakati tulikuwa nasoma vitabu vya hadisi. Ndugu zetu Waislamu wakajitokeza kusema kwamba vitabu hivyo vya hadisi hawavikubali. Wakasema kwamba vitabu ambavyo sisi tunatumia si vitabu halali, Kwa kuwa inawezekana tumeandika sisi wenyewe, lakini ni uongo, na tuliwapatia mtihani, tunakusudia sana wautimize, kusema kwamba sisi tuna vitabu ambavyo tuko natumia, kama hiki kitabu hapa ni vitabu ambavyo viko katika Uislamu. Kama hiki kitabu hapa ni vitabu viko katika Uislamu, lakini pia tuna vitabu kama hivi vingine wanavyovisoma, asili ya majini, ulimwengu wa majini. Tuna hivi hapa vitabu ambavyo ni viko vingi, ingawa ndugu zetu hawakubali, wanasema kwamba ni vitabu ambavyo sisi wenyewe tumejitungia. Wakati mwingine wanasema kwamba Waislamu wako wengi ambao wanaweza kuandika vitabu tu, lakini wala haviruhusiwe katika Uislamu. Ila nashangaa sana, ikiwezekana hapa kwetu Kongo tu ndiko wanaweza kataa vitabu ambavyo tukifuatilia mihadhara mingine katika nchi jirani kama vile Kenya, kama vile Tanzania, kama vile Burundi, Waislamu wote wanatumia vitabu bila kuchagua, wanatumia vitabu, wanavisoma kwenye mihadhara, Wakristo wanavisoma. Sasa sijua hapa Kongo kama ni Waislamu hapa Kongo ni tofauti na Waislamu wa Kenya, ni tofauti na Waislamu wa Tanzania, ni tofauti na Waislamu wa Burundi, ni tofauti na Waislamu wa Somali. Afu haya mambo yanatuchanganya sana. Kwa hiyo tunawasihi sana mashehe wanaofuatilia sana mihadhara yetu, kama kuna njia ya kukosoa mashehe wa hapa Kongo ni vizuri sana, sababu vitabu vinakubaliwa kama vinakubaliwa katika mihadhara ambayo inafanyika katika nchi jirani. Haiwezekani hapa kwetu Kongo vitabu vikataliwe, haiwezekani. Kwa hiyo kama wanataka tuendeleshe kabisa mihadhara, kuendelea kuwapatia watu elimu, watuache tuendelee kusoma vitabu, na kama wanaona vitabu tulivyo navyo vina mashaka, walete vitabu walivyo navyo. Sisi tutakuwa tukisoma mu vitabu tulivyo navyo, kisha wanatuambia hapana, kile mnachosoma katika hicho kitabu sababu sicho halali, mwangalie katika kitabu chetu ngisi kinasema. Hapo tutakuwa tunahakikisha kwamba vitabu tulivyo navyo si halali, lakini kwa kweli hiyo sio haki. Jambo lingine ningelitaka ndugu zetu Waislamu waelewe, sababu inawezekana Waislamu wengi hawaelewe kinachofanyika sana katika madhehebu yao, na pengine inawezekana pia hata miongoni mwa Waislamu hawajui wanachokifanya. Uislamu unajengwa kwa vitu viwili, unajengwa kwa kitabu cha Qur'ani na suna za Mtume ambao ni hadisi. Yaani Uislamu unaamini Qur'ani na unaamini hadisi. Katika hizo hadisi kuna mambo yasiyokuwa katika Qur'ani, hadisi inayatengeneza. Mfano Waislamu walio hapa kwetu Kongo watupatie katika Qur'ani wapi imeandikwa wafanye sala mara tano kwa siku. Katika Qur'ani wapi inaandikwa wafanye sala mara tano kwa siku? Hamna. Utakutana watatembea, watakimbilia mpaka wapi? Mpaka kwenye hadisi. Kwa nini? Qur'ani inaruhusu tu sala mara mbili, ni jioni na asubuhi, lakini katika hadisi zao ni pale wanasema kwamba wanaweza fanya sala mara tano, na ni moja katika nguzo ya nini? Ya Uislamu. Katika nguzo ya Uislamu ni kufanya tano sala mara ngapi? Mara tano. Lakini katika Qur'ani hakuna. Qur'ani inasemaje ndugu yangu? 17 78.
17.
78.
Simamisha sala jua linapopinduka,
Simamisha sala jua linapopinduka,
likenda magharibi,
likienda magharibi,
mpaka giza la usiku, Na msiache kuruani ya sala ya alfajiri.
mpaka giza la usiku. Na musiache alfajiri.
Hakika kusoma Qur'ani katika kusali sala ya alfajiri kunahusuriwa na malaika.
ndiyo Sababu ya hiyo hakuna haya katika Qur'ani inasema wasali saa 6. Hakuna haya inasema wasali saa 7. Hakuna haya inasema wasali saa 9. Sala inafanyika mara mbili tu katika Qur'ani Lakini hadisi ndizo zinaleta mwongozo wa kusali mara tano, na ni moja katika nguzo la nini?
kabisa.
Ya Uislamu.
Ni mijadala, nadhani umesikia na umeelewa kwa makini. Ilikuwa ni mazungumzo ya Waislamu na Wakristo katika kutafuta haki iko wapi, sababu Waislamu wanajidai kuwa wana haki na upande huu pia Wakristo pia wanajidai kuwa wao ndio wana haki. Sasa lakini wakati mada zinapelekwa upande wa Waislamu, mashehe wamedai kusema kuwa hadisi, yani vitabu vya hadisi kwao haviruhusiwi katika hiyo mikutano, sababu kuna hadithi zingine ambazo ni dhaifu ambazo hazikubaliwi katika Uislamu, japokuwa ni vitabu vyao. Yani kitu kinachomaanisha ni kitu gani? Katika imani ya Uislamu ni imani yenye inabeba vitu vikubwa sana. Mara nyingi wanawaita kuwa wanaabudu mizimu, wanashirikiana na majini na kadhalika. Lakini hizi hadithi, yani hizi habari hawezi pata katika vitabu vyao vya Qur'an, lakini hizi habari zinapatikana katika vitabu vyao vya hadisi ambazo nilikwambia mwanzo kuwa Uislamu inaamini hadisi na Qur'an. Sasa unapotumia hadisi kwenye mijadala kama na hii, Waislamu hawatakubaliana na wewe, sababu hadisi ndizo zinabeba tafsiri ya Uislamu na zinafunua ukweli ambao unafichwa wa kuelewa katika imani ya Kiislamu. Yaani ifike muda watu wanakubali ukweli. Waislamu, acheni vitabu vyote vifanye kazi kwenye mijadala ili kufunulia watu waelewe Uislamu ni nini, waelewe sahihi wa Uislamu wanajenga katika msingi gani. Ni hivyo, tutumie akili kama vile Mkristo, kama vile Muislamu, upate kupambanua mwenyewe, ujue mema.